Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo amewatuza mabingwa wapya wa ligi kuu ya soka humo nchini Gor Mahia shilingi milioni 3 pesa taslimu. Gor Mahia ilinyakua tena taji hiyo baada ya kushinda Nairobi City Stars bao 4-1 kwenye mechi ya mwisho ya msimu iliyochezwa jana katika uwanja wa Kasarani. Aidha, Waziri Owalo pia aliahidi kuisaidia timu hiyo kabla ya michuano ijayo ya CAF barani Afrika.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo amewatuza mabingwa wapya wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia kufuatia matokeo bora kwenye mechi yao ya mwisho wa msimu dhidi ya Nairobi City Stars yaliyowezesha kunyakua ubingwa wa ligi kuu. Owalo alihakikishia timu hiyo kuwa atainunulia basi kabla ya msimu mpya kuanza.
As a Gor Mahia fan, I'm a very, very happy man. This feat has been achieved through a collective effort. We cannot attribute this win to any single individual. So to all of us, I think we need to congratulate ourselves.
Gor Mahia ilishinda City Stars mabao 4-1 na kunyakua tena taji ya ligi kuu walioipoteza mwaka 2020.
We want to ensure that we give the playing unit and the technical bench the support that is required. If possible, we will also reach out to certain other stakeholders to see how they can also come in and help you in their individual capacities or corporate capacity.
As a company, we are not just more than committed to supporting the big teams on those in the Kenyan Premier League, but definitely we are drawing up a roadmap to go into local sports, to go into community sports, and so we will be able to identify various smaller other teams that just need facilitation, be it probably just for the playing kit.
Gor Mahia sasa imefuzu kuwakilisha Kenya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
I said it to all of the guys maybe 6 weeks ago that it's for those people within the club that we needed to work hard. It's for those people who do the unseen work that we need to fight and we need to push, because without them, we can't achieve anything. So, thank you to everybody who's played a role this season.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.